Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetusaidia kwa hali zote na ndiye aliyeturehemu mpaka leo hii, akawapa taufik viongozi wa nchi na wakaona kwa kweli hii ni dhulma iliyodumu miaka mingi, busara na hekima lazima itawale ili haki na amani ipatikane katika nchi. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunawashukuru wananchi wote kabisa ambao tunaamini kwa kweli wametoa mchango mkubwa sana kwa familia zetu, watoto, wake zetu, wazee wetu. Kwa kweli wamefanya jitihada kubwa sana na ni wengi kwa kweli, hatuwezi tukasema ni fulani na ni fulani na fulani, ni wengi wengi, waandishi wa habari kwa upande wao, wanasheria katika kipindi kizito sana, na wengi kwa kweli. Lakini katika wote kwa kipindi hichi napenda kuhusisha shukrani zangu za dhati kwa viongozi wakuu wawili katika nchi yetu hii, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa mama yetu hii Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli mimi binafsi nikasema huyu sio mama wa taifa tu, bali ni mama wa Afrika, ni wa kupigiwa mfano. Amekimbilia katika kujiepusha na kubeba mizigo ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kiza siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, ogopeni dhulma, hakika dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wa andhirhum yawma alazifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin, waonye watu siku ile ambayo iliyokuwa iko karibu mno, siku ambayo koo, yani roho itakuwa inakaribia mtu kumtoka kabisa kwa jinsi ilivyokuwa nzito. Mali dhalimina min hamimin wala shafiin yutaa. Kwa siku hiyo yoyote ambaye amekufa amebeba dhulma, hana hamimin, hana rafiki, hana shafiin, hana mwombezi, yutaa, atakayesikilizwa na kutiiwa na Mwenyezi Mungu na kuitikwa maombi yake. Kwa hiyo nampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu, na Mwenyezi Mungu kajalia jina lake limesibu kabisa. Amezaliwa kwa jina alilopewa ambalo limesibu sana. Ni Samia, ni mwanamke, jinsia ya mwanamke, lakini ni kiongozi imara, amiri jeshi mkuu ambaye ni mtiifu kabisa.
Kwa maana hiyo, Sheikh Farid, unaweza kusema kwamba Rais Hussein, Dr. Hussein Mwinyi na Mama Samia wamechangia sana nyinyi kuweza kuwa huru leo.
Naamini kabisa ni 100%, kwa sababu utawala ulikuwepo wakati wa Kikwete. Mimi nilipopanda mahakamani mara ya kwanza kabisa nilimuomba Mheshimiwa Kikwete kuwa afanye jitihada, aunde tume lichunguzwe hili swala, hakuna aliyeitika. Amekuja Mheshimiwa Magufuli, mimi binafsi nimemwandikia mpaka barua binafsi kabisa ya kumwomba mheshimiwa alitizame hili, lakini hakuna majibu yoyote. Mheshimiwa mama yetu, mama wa Afrika, Mama Samia Suluhu ameingia madarakani katika kipindi ambacho kuanzia tarehe 19 siku aliyoapa, sisi tarehe 12 mwezi wa 4 tumeanza kusikilizwa kesi yetu. Imeanza kusikilizwa rasmi Mahakama Kuu. Ijapokuwa ilianza kwa nyakati za mbali kabisa, lakini kama ilisukumwa tu hivi na baada ya hapo ikalala.
Kesi haikutoka maamuzi kama mmeachiwa huru, isipokuwa nyinyi mmekuja kuchukuliwa, mnaambiwa mko huru au mnaambiwa mnaondoshwa.
Mtu yote aliyekuwa kafikishwa mahakamani, shtaka limesomwa, huwezi ukaachiwa kiholela, hakuna kitu hicho. Na ingekuwa mimi siko huru, wala usingeniona hapa kabisa, wala usingetarajia kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuliotangulia, mimi na Sheikh Mselem, na nasikia leo kuna wengine ambao wameshatangulia vile vile, tuko huru, tumeachiwa kihalali na mahakama kupitia taratibu za kisheria. Kuna mtandao sasa hivi, mahakama ya kimtandao, ambao sisi pale gerezani tuliitwa majira ya saa 10 mbele kabisa, tukaingia mahakamani mule mule gerezani. Gereza mna vyumba maalum vya mahakama ambavyo hata sisi wakati ambao tulikuwa tunasikiliza ile rufaa yetu, majibu ya rufaa yetu, basi tulisikiliza kupitia Kupitia mtandao pale pale tukapokea. Mawakili wetu walikuweko Mahakama Kuu siku hiyo na sisi tulikuweko pale, tunaonana ana kwa ana kabisa, wanatusikia na tunawasikia. Isipokuwa mara hii tulivyopelekwa, mawakili wa serikali walikuweko, jaji vile vile wa serikali alikuweko vile vile wa Mahakama Kuu, lakini mawakili wa upande wetu haikupatikana pengine nafasi au tuseme pengine ni taratibu za kutahadhari, lakini hata wenyewe wanasheria watakuwa wanazungumza zaidi, kwa sababu uondoaji wa kesi katika utaratibu kama huu ni uondoaji ambao hauwezi kupingwa, yani uondoaji halali kabisa, wala hawezi hata yule wakili wetu sisi akasema mimi napingana na ile wasiondolewe, kwa sababu ni utaratibu wa nole prosecution, ambayo hii ni miongoni mwa taratibu za kisheria na vifungu vyake maalum.
Sheikh Farid, huna kosa, umeachiliwa. Nini kinachofuata sasa kwa kuona hao wengine?
Kwa kweli ni mapema tunasema kuwa tunashukuru serikali imeliona hilo, na kama ilivyotumia busara na hekima ya hali ya juu kabisa, basi naamini na busara ya hekima itatumika hali ya juu katika hayo yanayofuata huko mbele, kwa sababu sisi ni waathirika, kwa maana waathirika, na kwa kweli hatuwezi kulipwa. Yaani hakuna mtu anaweza akalipa machozi ya mama yangu, machozi ya mke wangu, machozi ya wanangu, machozi yangu mimi mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kulipa vitu hivi. Hakuna mtu anayeweza kulipa heshima ya mtu. Lakini tunasema kuwa busara lazima iwepo, kwa sababu tumeathirika. Kwa maana ya kuathirika, tumepoteza mamilioni kwa mamilioni ya mapesa na mali tulizokuwa tunamiliki, biashara zimekufa kabisa. Tunaanza zero, sikuwa kimekuwepo kitu. Mimi binafsi nikimiliki gari za teksi karibu 4-5 na zote zimekufulia mbali. Gari za daladala 2-3 na zote zimekufulia mbali. Maboti nilikuwa naamini yote yamekufulia mbali. Yaani biashara zote zimekufa na kuja naanza upya. Kwa hiyo lazima naamini serikali imeliona hilo na bila shaka imetafakari vitu kama hivyo, na naamini busara ndiyo inayojenga amani, mapenzi, uvumilivu, jicho la huruma, jicho la binadamu, jicho la utu. Vitu kama hivyo ndio vinavyojenga hii nchi yetu. Wamefanya jitihada kubwa ya kutengeneza amani katika nchi yetu. Vitu vya pesa havina thamani yoyote mbele ya amani na utu wetu sisi tuliokuwa nao.
Kwa swali la mwisho tu, unatoa wito gani sasa kwa wananchi wa Zanzibar kwa ujumla nchi, unatoa wito gani kutokana na haya mambo yanayotokezea na huku mbele tunapokwenda?
Wito wangu kwa wananchi, nasema kwanza tuendelee kuwaombea sana dua viongozi wetu wa nchi. Wanapita kwenye kipindi ambacho unaweza ukakiona kama ni chepesi, lakini ni kipindi kizito, kinahitaji uimara mkubwa sana na busara ya hali ya juu. Na vile vile kwa upande wa serikali nayo tunaiomba sana. Kuna ndugu zetu wengi sana katika wingi wetu sisi tu, basi kuna watu karibu 220 tulikuwa pale. Hawa wote wameshtakiwa makosa tofauti. Kwa hiyo naamini kuwa ipo haja na serikali tunaiomba sana itizame zile kesi kwa jicho.